أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha kuonana tena katika swala ya Ijumaa ndani ya mwezi wa Shawwal baada ya kumalizika tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao mafunzo ya Qur'ani tukufu, maelekezo yake na matakwa yake ni sisi kusifika na sifa ya uchamungu, ni sisi kusifika na sifa ya taqwa. Walibasu taqwa dhalika khair, mtu kusifiwa na sifa ya taqwa, mtu kuwa na vazi la taqwa ni khair, ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo muhimu. Bali hilo ni katika aya, ni katika ishara na alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allahum yadhakkarun. Kwa hivyo malengo makubwa ilikuwa ya funga ya siku 29 au siku 30, tufikie mahala tunazo sifa na vigezo vya takwa na vigezo vya uchamungu. Na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, akatueleza sifa za uchamungu au sifa za wachamungu katika hutuba yake mashuhuri. Akatueleza sifa ya kwanza, mantiquhumu sawab, wachamungu hawazungumzi urongo, wachamungu hawasengenyi, wachamungu hawatukani, wachamungu hawazungumzi maneno machafu, mantiquhumu sawab. Akatupa sifa ya pili, malbasuhumul iqtisad, mavazi yao navaa mavazi ya kawaida, sio mavazi ya kifahari mno katika jamii mpaka wanaonyeshwa vidole, wala sio mavazi ya kifakiri, mavazi ya kawaida. Lakini tatu, mashiyuhumu tawadhu, wakitembea wanatembea mwendo wa kawaida, hawajionyeshi, hawatembei mpaka watu wanawaangalia, la, mashiyuhumu tawadhu. Lakini nne, ghaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim, hawaangalii kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuangaliwa. Sifa ya tano, Wa waqafu asma'ahum ala lilmi nafii lahum, hawasikilizi isipokuwa kile ambacho watafaidika nacho. Sifa ya sita, nuzilat anfusuhum minhum fil bala kallati nuzilat fi raha, wanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote na katika mazingira yote. Lakini sifa ya saba, walaula alajalu alladhi kataba Allahu alayhim lam tastaqirra arwahuhum fi ajsadihim tarfata ainin shauqan ila thawab wa khawfan min aliqab. Wanamtambua Mwenyezi Mungu maarifa ya kisawasawa. Adhuma alkhaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim. Mungu wanamuadhimisha kupindukia, wanamtukuza Mungu kupindukia. Sifa ya tisa, fahum waljannatu kaman qad raaha fahum fiha munaamun wa hum wannaru kaman qad raaha fahum fiha muadhabun. Yakini waliokuwa nayo siyo yakini ya kawaida, kana kwamba Mungu yuko mbele yao, kana kwamba pepo iko mbele yao, kana kwamba moto uko mbele yao. Sifa ya 10, qulubuhum mahzuna, siku zote hawana raha, hawana amani. Sifa ya 11 ambayo ndiyo ya leo, shururuhum maamuna, la ilaha illa Allah. Sifa za wacha Mungu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Malengo ya kufaradhishiwa funga ni ili muwe wacha Mungu. Na katika sifa za wacha Mungu, shururuhum maamuna. Allahu akbar. Kwa tafsiri nzuri ya Kizaramu, shururuhum maamuna, yani hum rijalu salam, ni watu wa amani, ni watu siku zote takwa ndiyo inawakontroli, takwa ndiyo inayowakontroli. Wana zile sifa nzuri zote. Almuslim man salima almuslimuna min yadihi wa lisani. Muislamu wa kisawasawa ni yupi? Ni yule ambaye Waislamu wenzake wote wamesalimika na mkono wake na ulimi wake. Shururuhum maamuna, hana ugomvi na mtu. Wakati akitembea barabarani akikutana na mjinga akamfanyia vibaya, qalu salama, bwana, yamemalizika, yamekwisha. Akipigwa kisukusuku kwa sababu kuna msongamano barabarani, akikanyagwa na gari kwa sababu barabara zetu ni finyo, basi hapigani kwa sababu anajua karate, hapigani kwa sababu anajua boksa, la, anasamehe, basi bwana, yamekwisha. Yeye ndio anaomba msamaha. Shururuhum maamuna, ni watu safi, watu tahara. Ukimuona huyu unaona huyu ni mtu naweza nikaishi naye. Sifa za wachamungu. Haya, sifa ya 11, wa ajsaduhum nahifa. Ajsaduhum nahifa, hawana vitambi. Na ndiyo maana sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, tumbo lake Mtume Muhammad lilikuwa sawa sawa na mgongo wake, hawana vitambi. Kwa nini kitambi? Eh? Kwa nini kitambi? Kwa nini kitambi? Kwa sababu hufungi. Ukishamaliza Ramadhan hauna suna yoyote unayoifunga. Sasa kwa nini kitambi kisije? Lakini anayefunga siku tatu kwa wiki, yaumul khamis, yaumul jumua, anayefunga Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu, akafunga siku ngeupe mwezi 13, 14, 15, akafunga kumi la mwanzo siku moja, Alhamisi ya kwanza, Kumi la pili akafunga Jumatano ya mwisho. Kumi la tatu akafunga Alhamisi ya mwisho. Kitambi kinakuja wapi? Futari yake ni tende na maji na maziwa lala, kitu chepesi, chakula chepesi cha kukufanya mgongo usimame. Na mwili ulivyoumbwa, Mungu alivyoumba mwili, wala hauhitaji hiyo ziada tunayotaka sisi. Mwili hauhitaji nusu nzima ya mchele, robo nzima ya ugali. Mwili hauhitaji yote. Yote ya kazi gani? Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nyote mnajua chakula cha Ali ni vipande viwili vya mikate basi, na mara nyingi akifunga, na siku akienda kwenye kupigana na makafiri alikuwa Ali anafunga, na ndio anakuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo, na maradhi mengi tuliyokuwa nayo ni sababu ya kitambi. Kuna vitu vya ziada ambavyo vimezidi ndani ya mwili vinavyofanya sasa mwili ufure, mwili utoke mbele. Lakini mwili ambao umegubikwa kithratu siyam, mwili ambao unafunga mno, mwili ambao una kithrati tahajjudi billail, mtu ambaye mara kwa mara usiku saa 9 ameamka, amechukua udhu, amesimama, kitambi kinatoka wapi? Saa 9 umesimama usiku, chakula kichache cha kukuwezesha tu uweze kupata nguvu. La yufakiruna fiha, chakula sio ishu, yani ni kadhia ya uweze kuishi. Ni kadhia uweze kuishi. Ukipata kikombe cha kahawa, Mwenyezi Mungu abariki wale wapenzi wa kahawa. Naomba salawatu. Tende mbili tatu, tayari mwili umepata nguvu za kutosha, unaweza ukafanya mambo makubwa. Kwa hivyo katika sifa za wachamungu ni ajsaduhum nahifa, hawana vitambi, mili yao imekaa vizuri, mili ya kawaida imekaa vizuri. Sifa ya 13 katika sifa za wachamungu, hajatuhum khafifa, haja zao ni ndogo, hawahitaji mambo mengi hivyo. Yale mambo ya dharura kwenye maisha ndiyo wanayoyahitajia. Ayatullahi Bahrul Ulum, mwana wa chuoni mkubwa na mtu mzito, ambapo bwana mkubwa huyu mara kwa mara akikutana na imamu wetu wa 12 Al-Imamu Al-Hujja Muhammad ibn Al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku moja amekwenda Samarra, amemzuru imamu chini, anapanda kwenye ngazi, akakaa mahala, akawa anapata kahawa. Akaja mtu mwenye heshima na haiba akamkaribisha kahawa. Bwana, karibu kikombe cha kahawa. Akamwambia, sisi hatuli vitu vya ziada katika maisha. Na mtu mwenyewe alikuwa ni al-Imamu al-Hujja al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo moja katika sifa za wachamungu si ishu mambo mengi. Kuna mambo ambayo yanahitajia hayo uwe nayo ili uweze kuishi. Hayo ndio anayohitajia mcha Mungu. Hayo ndio anayoyahitajia mcha Mungu. Na ndiyo sira tukiwaangalia maimamu wetu. Na kuto kuhitajia mengi ndiko kuliko wafanya Walioendelea wakaendelea katika nchi zao, waliokuwa hawahitaji makuu, hajatuhum khafifa, ndio waliofanya wakaweza kuendelea. Lakini wale ambao walikuwa hawako tayari, lazima waishi maisha mazuri, wamebakia ni watumwa hadi leo. Na tunao mfano mzuri wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mwenyezi Mungu ndugu zetu awaondolee changamoto kubwa waliokuwa nayo, awape amani wao na wote Mashariki ya Kati kwa ujumla. Lakini walipovumilia vikwazo vya zaidi ya miaka 40, wakafunga vibwebwe, wakakubali kunywa chai na sukari ya kutafuna, wakakubali kula mkate ambao hauna cha kuchovyea. Leo hii tunawazungumza Waajemi. Leo hii kila unapokwenda kwenye kijiwe duniani, sio hapa Tanzania shu. Juzi nimetoka Dodoma, baada ya kupata chakula cha mchana, nikawaambia mashekhe, tutafuteni mahali tunywe kahawa. Tukaenda tukanywa mahali kahawa, tukakutana na mzee ana miaka 100, amekaa na wazee wenzake wawili. Basi tunakunywa kahawa, yakaenda mazungumzo, ikazungumzwa Irani, yakazungumzwa yanayojiri Mashariki ya Kati. Huwezi kuamini kwamba ni mzee wa miaka 100 anavyoizungumza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, namna inavyounyanyua Uislamu na namna unavyoupambania wanadamu na utu. Huyu ni mzee wa miaka 100, tunakunywa kahawa Dodoma, na bila shaka ule mtaa ni mtaa wa Warangi, jina lake bila shaka kama nitakuwa sijasahau, mtaa wa Warangi Dodoma. Tukanywa pale kahawa. Lakini kilichowafanya wafikie pale walipofikia, dunia leo inashangaa. Kilichowafikisha pale ni nini? Hajatuhum khafifa, walikubali mwanzo kukaa na njaa. Kwenye kichwa changu hapa anapita mtu mwanafalsafa, mwelewa mambo, aliyekuwa na mtazamo mkubwa, ambaye sisi hatukumuelewa, sisi Wazaramu hatukumuelewa, lakini walimwengu walimuelewa wakamfelisha. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere katika vitu alivyopambania ni sisi kujitegemea. Sikiliza lecture yake aliyoizungumza miaka ya 70 alipokwenda Dodoma kipindi cha njaa. Anasema wakati anatembea Dodoma, mwalimu, kuna gari liliangusha tembe za mchele. Akatoka mzee anakwenda kuokota okota tembe za mchele. Nyuma kuna kuja ligari jingine. Mwalimu anasema kidogo gari limgonge. Kipindi cha njaa hicho, miaka ya 70 hiyo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema katika mazungumzo yake, anasema kama tutaendelea kuwategemea watu watuletee mpaka chakula, tutakuwa watumwa wao na hatutokuwa huru. Na ndiyo maana ukimwangalia mwalimu, siasa zake zote zilikuwa ni siasa tuhakikishe kila kitu tunazalisha sisi wenyewe, kila kitu kinatoka kwetu. Na alipowapeleka watu kama 14 kusomea Moroko, kusoma namna ya kuchimba mafuta, waliporudi mabeberu, waliporudi umeshajua, wanamwambia mwalimu, tuko tayari, tunaweza kutambua mafuta yako wapi, tunaweza kuchimba. Mabeberu wakasema Tuko tayari kuwaletea zana za kuchimbia, lakini kwa masharti. Wao watachukua 3%, si tutachukua 70%, 97%. Mwalimu akasema hayo yaache, watakuja watu wenye akili watayatoa. Naomba nirudie haya maneno, yaacheni, watakuja watu wenye akili watayachimba na kuyatoa mafuta yetu. Moja katika sifa za wachamungu, hajatuhum khafifa, haja zao ni ndogo, hawana makuu. Mtakapokubali kwamba hamna makuu, makuu mtayatengeneza nyinyi wenyewe, makubwa mtayatengeneza nyinyi wenyewe, uwezo mtautengeneza nyinyi wenyewe. Hajatuhum khafifa. Na mwisho nikimalizia, muda wangu unanipa mkono, na haya nayasema mara kwa mara. Hivi sasa nchi za Kiafrika hazina budi kubadilisha namna ya serikali zao ziweje. Umefika muda tawala na mamlaka za Afrika kubadilisha mwelekeo wao, namna gani wataweza kuendesha nchi zao, kwa sababu huko mbele tunakokwenda hakuna anayeweza kuwasaidia tena. Huko mbele tunakokwenda, huyo wa kuwasaidia ni nani? Umoja wa nchi za Ulaya anajiweza baba. Wa kuwasaidia ni nani? Ni huyo Mungu wa dunia, anatokwa na machozi hivi sasa. Wa kuwasaidia ni nani? Hakuna wa kuweza kutoa msaada. Kwa hivyo sifa ya 13 ya wachamungu, hajatuhum khafifa. Sifa ya 14, muda wetu umekwisha, anfusuhum afifa. Allahu akbar, nafsi zao safi, hawana madhambi, hawana maasiya. Sifa ya 15, uvumilivu, sabaru ayaman kasira, wamesubiri muda mfupi. Shekhe, maisha kwani ni marefu hivyo? Viji miaka 60. Viji miaka 60 unaona ni vingi shekhe. Viji miaka 70 tutafikisha hiyo 70 yenyewe na sukari hii na presha hizi, tutafikisha hiyo 70 kweli? Kwa hivyo sabaru ayaman kasira, wamesubiri siku chache, lakini aqabatuhum rahatan tawila, raha kubwa baada ya kuondoka duniani imewafuata. Tijaratun murbihatun yassaraha lahum rabbuhum, wamefanikiwa katika biashara yao. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika gurupu la wachamungu, lakini Mwenyezi Mungu vile vile atupe taufiki na uwezo nchi zetu za Kiafrika ziweze kubadilika na kufikia mahala zifaidike na rasilimali walizokuwa nazo. Ilahi amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mungu nakuomba nguvu, nakuomba taufiki ya Rabbi, nipe izzi na sharafu na karama ya Rabbi, ya Allah ya Allah ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'du faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qa'id al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillah al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. وصلى على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina sharra ma qadait. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء الواحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. لا إله إلا الله وحده وحده وعدا